Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena kwa sababu ya wema wako, umetujalia neema hii ili tuweze kuendelea na kusikiliza ujumbe wako. Na kwamba Bwana, nitumie mimi mtumishi wako kama chombo tu, na maneno ambayo nataka watoto wako wakasikie Bwana, na kuomba ukanikumbushe niyatoe kwa nguvu zitokazo kwako. Mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Wapendwa, kipindi kilichopita tulikuwa na somo ambalo nilikuwa nasema kwamba Muhammad si Muislamu, na hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Kwa hivyo leo bado tutaendelea na kuchunguza vitabu, kwa sababu nilipokuwa tukizungumza tulisema kwamba ni udhibitisho tunaotoa katika maandiko. Na jambo moja ambalo ningependa kuliweka mbele zenu, watu wengi wanapoona tunafanya kazi hii ya kuhubiria Waislamu ama ya kuweza kufunua siri nyingi ambazo zimefichwa katika misikiti, watu wengi hukerwa, wanasema mbona muingilie imani za wengine wakati wana imani yao. Wacha ni kupatie tahadhari mtazamaji, ambao labda unaweza kuwa na hayo mawazo ndani yako. Tusipofanya vitu kama hivi, tutabaki kujilaumu sisi wenyewe. Maana labda nikuulize tu swali, maana kabla tujaendelea na somo la leo, maana naona tena kuna maswali mengi yameweza kuwekwa kupitia kwa kipindi kilichopita. Labda nikuulize tu swali mtazamaji unayetazama. Kuna TV station nyingi na kuna radio stations nyingi ambazo ziko katika nchi yetu ya Kenya. Nazungumzia Kenya, sizungumzii nje. Maana nje wana mambo yao, lakini Kenya hapa nazungumzia maana ni nyumbani. Utapata kuna TV stations nyingi ambazo zinamilikiwa na wanaosema kwamba ama wanaojiita ni Wakristo. Ziko nyingi. Na katika hizi station utapata kwamba kuna nafasi ambayo inapatiwa ya mwalimu wa Kiislamu ama Muislamu yoyote, awe shekhe, awe muhadhiri, awe nani, wa kuja kutoa mawaidha na kuweza kufundisha watu wafahamu Uislamu ni kitu gani. Katika hizi TV stations za Wakristo wanaenda pale wanazungumza mambo yao, na labda wewe katika station hii labda kuna mahubiri ambayo yalikuwa yanaendelea, watu wamekuwa wakiimba, kwaya zinaimba nyimbo za kumsifu Yesu. Anapokuja na kipindi chake anakuja kudilute yale yote ambayo ulikuwa umesikia. Nikwambia, unajua Yesu alikuwa Muislamu, unajua sinagogi ni msikiti, unajua vitu kama hivyo vyote. Wanapata nafasi katika TV station za Wakristo kwenda kutangaza Uislamu. Hili ni jambo kidogo ambalo linahuzunisha. Kwa sababu gani niseme linahuzunisha? Kenya hii kuna radio station nyingi za Waislamu, TV stations ziko. Lakini ningependa kuuliza swali wewe unayetazama leo hii, na kwa mawazo tu na si kwa chuki, najaribu kulete ukweli wa mambo vile ulivyo. Ni wakati gani umewahi ona katika Iqra TV ama Iqra Radio ama Radio Salam ama TV Islamia ama TV yoyote ya Kiislamu, lini umewahi ona pasta yoyote ameenda kuhubiri hapo ndani akitangazia watu wajue Ukristo? Ni lini mwisho? Je, unajua ni kwa nini? Maana dini hii ya Uislamu imefunika na imefunika ulimwengu katika mafundisho yake. Watu wanaona kwamba yani wapendwa, kuna mambo mengine ambayo yanakuwa na uzito sana. Yani kwamba wewe watu ukienda pale utaambiwa bwana, hebu ondoa ukafiri wako hapa, hatuhitaji kusikia vitu kama hizo, na utafukuzwa. Lakini mbona za Wakristo hawafukuzwi? Mbona katika maeneo ambayo yamekita mizizi na Uislamu Mkristo hawezi akaenda kuhubiri kule? Lakini katika maeneo ya Wakristo tunawaruhusu wanakuja wanahubiri, tunawaruhusu wanakuja wanajenga misikiti. Inakuwaje? Hata katika uchinjaji watu wameambiwa lazima wao Muislamu ndio achinje, Mkristo huwezi ukachinja. Kwa nini? Ni maswali ambayo lazima tuanze kuangalia. Lazima tuanze, akili zetu zianze kufanya kazi, Wakristo wenzangu. Maana tusipofanya bidii Uislamu unakuja kufunika taifa letu la Kenya. Na haya nimeyazungumza kitambo kidogo, tena leo nayazungumza. Tusipochunga. Maana kama ukiangalia kama sasa hivi pesa zimeweza kuwekwa. Watu wameweza kuwekewa pesa kwamba uachane na Ukristo uingie katika Uislamu. Uachane na hii uingie katika huu. Utapatiwa nyumba, utakuwa unapatiwa mshahara, utatafutiwa, yani vitu vingi unapatiwa. Lakini je, jiulize kama sisi Wakristo tutashikamana, kama tutaungana Wakristo kwa pamoja, tuseme Bwana, lazima tuweze kutangaza neno la Yesu Kristo katika ulimwengu mzima. Lazima tuweze kupeleka ujumbe huu. Tujitolee kwa mali zetu, kwa fedha zetu, kwa nafsi zetu, kwa elimu yetu, tuweze kupeleka ujumbe. Nini kitafanyika? Nini kitakosekana? Yesu ametupatia ujumbe ambao ni wa maana sana. Yesu ametupatia ujumbe ambao hauna mtu mwingine katika dunia. Na ndio sababu unaona kwa kidogo kule ambapo Uislamu umetikiswa kidogo, ndio unaanza kuona pesa zimewekwa, endeni mtafute wahubiri, wale ambao wanahubiri mawapatie hii, wapatie hii. Kwa sababu gani? Wengine hata kujimudu hawajiwezi. Wahubiri ambao wanahubiria Waislamu wengi hawajiwezi, wako tu tunakaa tunasema tuko sawa, tunaendelea vizuri. Hii ni jambo ambalo nimeona nilete kwenu, tufikirie zaidi ya hapo. Na wapendwa, katika vipindi vijazo tutaanza kufunua akili zetu zaidi. Tutaanza kufichua mambo mengi ambayo labda ulidhani unayafahamu na kumbe uko mbali nayo. Tutakuja kufunua hivi. Mtuombee sana watumishi wa Mungu, mtuombee. Maana kuanzia vipindi vijazo tunaenda kutoa mambo ambayo ni mazito kwa wengi wenu, na lazima tuyatoe ili watu wa Mungu wakapate nafasi ya kuweza kujirudia. Tunashukuru sana kwa wale ambao wanazidi kuchangia ujumbe huu kwa maombi, hata kwa fedha zao. Angalia, ujumbe huu hauwezi enda bila fedha, lazima fedha zitolewe ndio watu wafanye. Tunashukuru Mungu kwa wale ambao wanafadhili, hata wanafadhili ndio tuweze kurusha vipindi kama hivi kwenye hewa. Ni fedha zinahitajika, tunahitaji internet, tunahitaji yani ujumbe uendelee. Kwa hivyo mubarikiwe wale ambao mnazidi kushikilia na kupatia watumishi wa Mungu nguvu ya kuweza kuendelea na ujumbe. Wengi walidhani kwamba ujumbe utaendelea. Wewe angalia vile saa hii Waislamu wanazunguka Kenya hii. Ukiuliza wanasema, bwana sisi tuko na barua za kazi za kuzunguka. Lakini wapasta ama wahubiri ambao wanahubiri ujumbe huu, wao lockdown, tuko kwa manyumba tu. Ujumbe tunaotolea kwa manyumba, hatuwezi tukatembea. Maana hata viongozi wenyewe wa kanisa ama viongozi ambao wanafaa kupeleka ujumbe huu, wanafaa kushikilia watumishi wa Mungu, hawako. Inakuwa kidogo ina huzuni sana. Maana laiti tungeshikana, hata viongozi wanasema hawa ni watumishi wetu, wacheni tuwatafutie barua kwa serikali, watembee, wapeleke ujumbe, wapatie watu tumaini la Yesu Kristo, wapatie watu nguvu katika kipindi hiki. Hakuna watu wamekaa manyumbani. Yaani vile mtumishi wa Mungu amekaa, hata kiongozi naye amekaa, ni remote tu na kuangalia na kufanya hivi. Lakini angalia Waislamu, unasikia bwana yuko Homa Bay, yuko wapi? Ukimuuliza bwana vipi? Ah, bwana mimi nina barua ya kadhi. Aha. Kivipi? Lazima tuamuke, lazima tuinuke, tuangalie ukweli wa mambo. Wapendwa, katika kipindi ambacho kilipita tuliangalia mambo fulani na yameweza kuibua maswali mengi sana. Kuna bwana mmoja nimempenda, rafiki yangu anaitwa Hilal Hilal. Ameweza kurusha baadhi ya maswali mengi na nitachukua muda kwa kujibu maswali ambayo yameletwe, alafu tuingize somo kwa ufupi. Lakini kama muda utakuwa umeenda sana, huenda Mungu atatujalia hapo mbele vile tutaenda. Rafiki yangu Hilal Hilal, mimi nazidi kukuambia tu Mungu akuguse upate kuona ukweli na upate kujua haki ya Mungu iko wapi na ukapate kuifuata. Usije ukakubali kufa ukiwa upande wa pili, maana ukifa katika upande wa pili ni moto wa jehanamu unakusubiri. Nitakupatia andiko tunapomalizia malizia. Bwana huyu amesema hivi, mimi nakujibu. Sasa yeye ananijibu mimi, na nataka usikilize vizuri. Mimi nakujibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishukia na Jibril, ama alikuwa anakusudia alishukiwa na Jibril akafundishwa Uislamu Na hakuwa kafiri kama wewe, yani kusudia mimi kafiri tokea alivyozaliwa. Pili, msikiti ulikuwa chini ya nyumba yake na msikiti wa Maka pia alikwenda. Hapa ilitokana na hoja nilipouliza kama Muhammad alikuwa Muislamu, wapi aya katika Qur'ani amewahi chungulia? Wacha kuingia kuchungulia msikiti au kanaona pale akawasalimia asalamu alaikum na akapita akaenda zao. Hakuna. Sasa huyu amebaki kusema ulikuwa chini ya nyumba yake. Kivipi? Nani anajua iko wapi kwa Qur'ani? Maana ungesema ilikuwa chini ya nyumba yake na unaonyesha ndio hii, basi tungeelewa. Lakini unasema tu ipo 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 wapi? Lakini jambo ambalo liko hapa ni hili. Anasema kwamba Muhammad alishukiwa na Jibril, kwamba Jibril alimkujia alipokuwa katika pango la Hira. Na tuliona alipokuwa katika pango la Hira kuna kitu kilimjia. Kuna kitu kilimjia. Yeye kilipomjia kuna vile alivyosema ni kitu gani. Lakini watu wakakuja wakabuni wakasema kwamba alikuwa ni Jibril, kama vile huyu bwana Hilal amesema kwamba ni Jibril aliyemkujia. Lakini mimi ningependa tusikie kwa kinywa chake mwenyewe Bwana Muhammad. We Muhammad, nani aliyekujia katika pango la Hira? Nasoma ushahidi katika vitabu viwili. Kitabu cha kwanza kinaitwa Wakeze Mtume, Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe, katika ukurasa wa 12 inasema, kuja utume. Hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, na hali ya kuwa mtume kishatimiza miaka 40, mara siku hiyo Jibril, huyu bado anasema ni Jibril, lakini tunataka kumuuliza Muhammad mwenyewe. Jibril alimdhihirikia na kumjuvya juu kisha kuwa nabii, na vituko vingi alimfanyia kama tunavyosikia. Sasa Jibril malaika anafanyia Mtume Muhammad vituko. Hapo kwanza inafaa uinue erio kwanza. Malaika anakuja kufanyia mtumishi wa Mungu vituko. Ni nabii yupi katika maandiko umewahi soma, katika Qur'ani, katika Biblia, katika sira, katika tarehe, katika hadithi? Wapi umewahi mtume mwingine yote ama malaika mwingine ama mtumishi yoyote mwingine, nabii mwingine amewahi fanyiwa vituko na malaika? Wapi umewahi ona? Bila shaka huyu ni nabii ambaye ni wa kipekee sana, kwamba yeye malaika anapomkujia anamfinya mbavu hii na hii inashikana, namwambia soma ikra, anasema mimi sijui kusoma, anamfinya tena, akamfanyia vituko vingi. Sikiliza ubeti unaofuata. Basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe akamhadithia, na pale homa kubwa kabisa ikampanda, akataka afunikwe manguo. Mara akawa anatetemeka kwa nderema na anaweweseka na kusema. Sikiliza maneno ya Muhammad mwenyewe. Wewe unayesema ni Jibril na vitabu vinasema ni Jibril, mwenyewe anasema nani? Anasema hivi na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga. Haya, mwenyewe amesema kwamba anachezewa na shetani na ameharibiwa paka akili na amezugwa na mashetani. Wewe unakuja unasema ni Jibril, bana Hilal. Wewe ndio unasema ni Jibril, lakini Muhammad mwenyewe anaposema anasema ni mashetani, ni Ibilisi ndiye aliyokuwa anamchezea kwenye pango la Hira. Haya, tuamini wewe ama tuamini vitabu ama tuamini Muhammad mwenyewe? So unaona, lazima ufikirie zaidi, usikae pale, lazima ufikirie tena na tena. Wewe unasema ni Jibril, lakini mwenyewe tunapomuuliza anasema ni Ibilisi na shetani. Na ndio sababu unaona katika vitabu vingine tumekuwa tukisoma katika Upanga Mkali, nasema hata huko huko kwenye pango la Hira aliyekuwa naye huko ni muhitaji wa majini, bosi wa majini. Wewe ulijuaje ni Jibril? Yeye anasema ni muhitaji boss, na amemharibu paka akili na amemzuga. Wewe unasema hapana, alikuwa ni Jibril. Sasa ni vizuri usome tena usome tena usome some tena, ili ukapate kufahamu ukweli mahali ulipo. Maana ukikaa pale pale, huenda rafiki yangu ukaumia sana. Swali la pili, nafikiri la kwanza tumepita pale. La pili bado limetoka kwa huyu bwana mmoja, naona anafuatilia sana, na hii ni ishara kwamba anafuatilia kila nukta.
Na hata najua anategea pia tena kusikia ujumbe mwingine unakuja. Na ninashukuru kwamba najua Mungu by the end of the day atamfungua akili na ataweza kufahamu kweli na ataweza kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe sana mahali unapotazama. Bwana Hilal ametoa swali la pili hivi, anasema acha kusoma maandiko vibaya. Ananiambia mimi niache kusoma maandiko vibaya. Kwa nini? Sikiliza hoja ambayo anailete. Acha kusoma maandiko vibaya. Hiyo aliyosema dini yangu ni maneno ya Mungu. Anasema sio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akili yako wewe ndio uichuje kidogo. Ananiambia akili yangu niichuje kidogo. Sasa nataka niichuje mbele yako, hata wewe unatazama. Nataka niichuje. Kivipi? Hili andiko ambalo amelitoa hapa, maana tulisoma katika Qur'an sura yake ni ya 10, andiko lake la 104. Wacha tulisome tena andiko hilo kisha usikie vile anavyoniambia nichuje akili yangu. Mimi sikatai, maana ndio vizuri wa kuweza kujifunza pamoja. Katika Suratul Yunus aya yake ya 104, sema enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu, basi anasema hivi, huyo aliyesema kama mnayo shaka katika dini yangu ni Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala, si Muhammad. Wacha tukubaliane naye. Wacha nikubaliane na wewe rafiki yangu Hilal Hilal kwamba ni Allah Tabaraka wa Taala anasema, si Muhammad anasema. Sasa kwa kuchuja akili yangu, huyu anayesema tunachukuliana na wewe, tukubaliane na wewe kwamba ni Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Taala. Sikiliza point inayofuata ndio uone wewe ndio unafaa ukae chini uchuje akili yako, sio mimi. Inasema hivi, naanza tena aya yote. Sema enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu, basi sikiliza kipengele hiki, basi mimi, kwa maneno yako wewe umesema ni Allah anazungumza, basi mimi siwaabudu mnaoaabudu nyinyi badala ya Mwenyezi Mungu. Aya, sasa ni Mungu amesema. Tena anakuja anasema yeye Allah haabudu miungu mingine, mimi siabudu mnaoaabudu nyinyi badala ya Mwenyezi Mungu anayekufisheni. Basi na nyinyi muabuduni huyo mwenye ufalme huo na kuisha na kufisha, na nimeamrishwa niwe miongoni mwa wanaoamini. Kwa hivyo Mungu, Bwana Hilal umesema nichuje akili na mimi naichuja haswa. Kwa hivyo Mungu anasema ameamrishwa aamini kama vile wengine wanaamini. Hapa kweli imeingia akilini ama atachuja aje akili? Maana anaambiwa haabudu, basi mimi siwaabudu mnaoabudu. Ina maana yeye pia anaabudu. Hapo itaingiaje akilini? Afala taqilun. Ndio maana unaona hadithi zingine zinasema qulu li haqa walau kara mura, sema kweli hata kama ni chungu. Wewe umesema kwamba ni chuja akili, kwamba yule anayesema ni Mwenyezi Mungu. Sasa huyo Mungu pia tena anaabudu. Fikiria tena rafiki yangu, fikiria tena. Tunaendelea. Hilal Hilal. Hilal rafiki yangu ubarikiwe sana, maana umeweka mambo mengi. Kwanza ujue andiko lililoteremshwa lilikusudia nani na ni nini? Lilikusudia Muhammad na ni nini na ni lini na ni nani na ni lini? Waislamu wanajua, wakaulizwa tu, maana hawakuongelewa slave, watumwa. Hivi bwana, umefafanua, umesoma soma maandiko ama unazungumza tu kwamba Waislamu wanajua kwa kawaulize tu, maana hawakuongelewa slave, watumwa kwa Adam, wala Qur'ani haijasema kuwa Adam aliuza watumwa. Hakuna mtu alisema kitu kama hiyo. Ni maswali nilikuwa nawawekeeni Waislamu mfikirie. Wewe ni mpumbavu. Samahani sana rafiki yangu, maana hapo usije ukaenda hapo tena. Wewe ni mpumbavu. Wito wangu kwa Wakristo, Hawa jamaa zenu wanazidi kukupotoeni bila kujifahamu. Silimuni haraka kabla hamkuchomwa. Hakuna mtu karibu anaenda kuingia ama kusilimu ama kufanya nini, hakuna. Nasema okay, wacha tuende kwa swali la pili, maana hapa si swali ameweka, alikuwa anazungumza tu. Tunaenda kwa bwana mmoja tena, naye anaitwa God is Great. God is Great, jamaa wa pili pia naye amekuwa amenipotelea kwa muda, lakini namuona tena amerudi hewani na ameandika bonge la kama composition hapa. Maswala kwako wewe unajiita mwalimu, naomba unijibu, usiwe na wasi ukitaka kwa video ili waliofuatilia huu ujinga wako unaofundisha aidha wa kuamini au wa kuelewa. Lakini kwanza kuna kitu ambao unafaa kujiuliza. Hivi haya mambo yote tunasoma katika vitabu ni ujinga? Maana tunasoma katika Biblia na Qur'an, tunasoma katika hadithi, ni ujinga? Wewe jiulize kwanza, ni ujinga huo? Sijui. Anauliza hivi swali la kwanza, Uislamu si dini kama unavyosema. Okay, maswala yangu naomba unijibu. Uislamu si dini kama unavyosema, basi ni ipi dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu? Hakuna mtu amesema Uislamu si dini, hakuna. Hakuna. Angalia katika video zimepita. Hakuna mtu amesema Uislamu si dini. Tunakubali kabisa Uislamu ni dini, ila si ya Mungu. Ni ya Muhammad, ndiye akajianzishia. Hiyo ndio tunazungumza. Si dini ya Mwenyezi Mungu. Ni dini lakini si ya Mwenyezi Mungu. Haya, swali la pili. Swali la pili. Yesu ni nani? Ni Mungu tu, mtume, mwana wa Mungu ama vipi? Ama swali naomba ushikilie hapo. Tunakuja kuyaletea kila kipengele kwa siku yake. Kila kipengele. Lakini katika kuanza nayo ninakusomea kitabu cha Wakolosai usikie. Maana umeuliza yeye ni nani? Ni Mungu ama ni mwana wa Mungu ama sijui nani? Umeuliza hivyo. Sasa na mimi wacha nikupe andiko tunapojiandaa kuja kwa swala kama hilo. 3:11 Wakolosai. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Nafikiri hiyo nimesha kujibu. Kristo ni yote na katika yote. Nitajie majina ya Mungu katika lugha unazozijua na udhibitishe kwa maandiko. Lugha tunazozijua udhibitishe kwa maandiko. Ukisoma Kiarabu, Biblia ya Kiarabu itakwambia Mungu anaitwa Yahwa. Ukisoma katika Biblia Mungu anaitwa namna gani? Ana majina mengi tu Mwenyezi Mungu anaitwa Bwana, anaitwa Yehova, yani ana majina mengi. Sikiza, lakini jina lake haswa ni lipi? Anamwambia Musa hivi, kisha Mungu akasema na Musa, nasoma kitabu cha Exodus chapter 6 verse 2 ama Kutoka 6 kuanzia 2. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Kwa hivyo Mungu anajitambulisha, anamwambia Musa, sikiliza, Ibrahimu, Isaka na Yakobo baba zako walinitambua kama Mwenyezi Mungu, lakini jina langu niitwaye Yehova hawakunitambua. Kwa hivyo for the first time, kwa mara ya kwanza Mungu anafunua jina lake kwa Musa, anamwambia mimi naitwa Yehova. Hiyo ndio kwa mara ya kwanza anajifunua kwa Musa. Hiyo ndio jina lake. Lakini wewe Muislamu ukiulizwa jina la Mungu wako ni lipi, unasema Mungu anaitwa Allah. Hakuna kitu umejibu, maana Allah ni Kiarabu, Kiswahili Mwenyezi Mungu, Kiingereza God. Hakuna kitu umejibu. Jina lake ni gani? Hiyo nakuachia upate kuangalia vile unavyoenda. Masuala ya Paulo tutakuja huko baadaye. Hilal rafiki yangu tena amerudi. Hilal anasema, unajua kwanza ukisema Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio Muislamu unamaanisha wewe ndio Muislamu. Hakuna, mimi si Muislamu, siwezi, mimi ni Mkristo kabisa. Au makafiri mshaishiwa. Mshaishiwa hoja kwa Ukristo ni upagani. Kwamba Ukristo ni upagani. Ningeomba unipe andiko moja tu kwamba Ukristo ni upagani, tutaweza kupelekana, lakini kama hauna basi unanyamaza. Mshaishiwa hoja. Wacha niende kwa kipengele cha kwanza. Anasema hivi kwamba Wakristo ni wapagani. Huyu bwana Hilal rafiki yangu Sema Wakristo ni wapagani. Lakini sasa tuangalie wapagani. Unaposoma wapagani, yani makafiri wale hypocrites na wapagani, hawa pagans, wapagani ndio pagans, samahani sio hypocrites. Tunaposoma katika Suratul Sad sura 38 andiko lake la 4 inasema, na ulistaajabu kuwajia mwonyaji anayetokana na wao, wakasema makafiri, huyu ni mchawi mwongo. Kwa hivyo mtume alitokana na hao akina nani? Makafiri. Kwa hivyo anatokana na wao. Kwa hivyo wao ndio wanashangaa. Wanashangaa, anasema walistaajabu kwa ajili ya mwonyaji anayetokana na wao, wakasema makafiri, huyu ni mchawi mwongo. Kwa hivyo anatokana na wao, bimaana yeye ni kafiri kama wao, anatokana na wao. Oh, amewafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja tu. Bila shaka hili ni jambo la ajabu. Sikiliza, tusome katika tafsiri ya pili, tafsiri ya Sheikh Muhsin Al-Barwani katika hiyo Suratul Sad 38 aya yake ni ya 4. Kwa hivyo Wakristo si wapagani, bali wapagani ni Waislamu. Inasema, na ulistaajabu kuwajia mwonyaji anayetokana nao wenyewe, na makafiri wakasema huyu ni mchawi tena mwongo. Kina nani hawa? Na ulistaajabu hawa watu hawa kuwa amewajia mtume binadamu kama wao. Wakasema wao wanaopinga, yani wao wakawa ni pagani, pagans ni wao wenyewe ambao Muhammad ametokana nao. Kwa hivyo unaposema wapagani, Ukristo ni upagani, tupatie andiko katika Biblia kwamba Wakristo ni wapagani. Maana hakuna katika Qur'ani. Wewe ndio utasema, lakini katika Qur'ani wacha tuulize hata Mungu wako anasema Wakristo ni kina nani? Sikiliza katika Suratul Maida, sura ya meza iliyoandaliwa vizuri, aya 82. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Na utawaona walio karibu na kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Kwa nini? Hao ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni, kwa hivyo Wakristo wanavioni na wachao Mwenyezi Mungu, na kwa sababu wa Wakristo hawatakabari. Kwa hivyo Wakristo hawatakabari, Wakristo ni wacha Mungu, Wakristo si mapagani. Unaposema Wakristo ni mapagani, ni wewe mwenyewe. Fuata vitabu, rafiki yangu Hilal. Na ukaongeza ukasema mshaishiwa hoja wajinga nyie, Yesu ni Kwa hivyo tumeishiwa na hoja, sisi ni wajinga. Lakini laiti ungekuwa unasoma vitabu ungeelewa tu, wala ungekuwa na wasiwasi. Nasoma sura ya Al-Baqara sura ya pili aya 104, tanbii, wajinga ni kina nani? Wewe unasema sisi Wakristo ni wajinga, lakini vitabu vyenu vinasema namna gani? Waislamu si Wakristo ametajwa, usikie vizuri. Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga, hatujui la madhara wala la maslaha. Kwa hivyo kulingana na vitabu, wajinga si Wakristo, wajinga ni Waislamu. Hiyo nakuachia, ni kipindi cha maswali haya. Mwingine anaitwa hapa Glory Noel. Anasema Glory Noel, tupe aya, tupe haya, nafikiri ni aya nakusudia, tupe aya Muhammad sio Muislamu. Anasema tumpe aya kwamba Muhammad si Muislamu. Tunakupa aya kabisa kwamba Muhammad si Muislamu. Alafu wewe ubaki ukipambanua katika Suratul An'am sura ya 6 aya yake ni ya 14. Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishi? Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Nani aliyemsilimisha ndiye akawa Muislamu? Alitamka shahada gani ndiye akawa Muislamu? Na aliingia msikiti upi akawa Muislamu? Na ni nani? Hiyo ingine tukuje, wacha tuachie kipindi kijapo hiyo maswali mengine, maana kuna maswali zaidi ya 8 katika hiyo kipengele kimoja. Kwa hivyo andiko linasema ameamrishwa wa kwanza katika wenye kusilimu. Nani aliyemsilimisha? Alitamka shahada gani? Aliingia msikiti upi? Na naweza nikaongezea ingine. Naweza nikaongezea ingine. Ama wacha tuachie hapo, tuweze kuangalia vile mambo yanavyozidi kuendelea. Musa Yusuf, marafiki zangu wa Kiislamu leo wamekuwa hapa sana.
Na kuna kabla tujaenda kwa Musa Yusuf, Bwana Hilal kuna kipengele cha mwisho amesema Yesu ni Muislamu, anaenda msikitini, baba silimu mapema. Yesu ni Muislamu kwa mujibu wa huyu bwana. Sasa kama Yesu ni Muislamu, ningependa utupe udhibitisho hapo, nisiingie kwa sasa. Utupe udhibitisho kwamba Yesu aliingia msikitini na Yesu aliswali kama vile mnavyoswali swala ya tano, na akainua mikono Allahu Akbar, sami Allahu limani hamida, akasoma suratul Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim. Piga hesabu, huyo ni Yesu. Tunahitaji vitu kama hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tupe andiko Yesu kafanya vituko kama hivyo. Tupe andiko. Na utupe andiko Yesu alikuwa anaanguka vile mnavyoanguka PE kwenye sehemu za ibada. Na utupe andiko Yesu ameingia katika msikiti. Utupe andiko, tunasubiri katika kipindi kijacho. Bwana Hilal rafiki yangu. Haya. Bwana Musa Yusuf anasema hivi, amecheka sana, anasema wewe kafiri. Yaani Waislamu wameshafundishwa kwamba Wakristo ndio makafiri. Lakini wacha nikupe andiko la kuonyesha Wakristo si makafiri. Andiko la Qur'an limesema Wakristo ni wacha Mungu. Tumesoma katika sura ya 5 aya 82, Suratul Maida. Makafiri kina nani? Suratul Imran. Sura ya babu yake Yesu. Vituko sana. Nasema aya 11, mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammad. Makafiri wanapatikana katika umma wa Muhammadi, katika umma wa Muhammadi. Hao makafiri kazi yao hufanya nini? Sura ya 6 aya 41 inasema hivi, bali yeye ndiye mtakaye muomba naye atakuondoleeni mnayomwomba. Tanibi yake inasema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hao Waislamu wa zama hizi wanaoomba mizimu na makaburi na majini na dot dot dot. Hiyo hao ndio makafiri, ndio ukafiri huo. Sikiliza, yani hakuna andiko utaweza nipatia linaonyesha kwamba Mkristo ni kafiri. Kama unalo sadakta hii bwana, tunalisubiri. Kama unalo kwamba Wakristo ni makafiri, tunalisubiri. Lakini maandiko yanathibitisha kwamba Waislamu ndio makafiri. Sura ya Yusuf, Suratul Yusuf aya 106 inasema, na wengi katika wao hawamuamini Mwenyezi Mungu isipokuwa na huku wanatia ushirikina. Kina nani hao? Sikiliza, wanaotia ushirikina ambao ndio makafiri. Tanibii. Na haya hata hapa petu tunayo, japo tunafuata Uislamu lakini tunatia ushirikina pia. Kivipi? Tunakwenda makaburini tukayaambia, Bwana, unaambia kaburi, nimezongwa na ukinifanyia nitalete hapa pesa au kombe la halua au anasikia ai vitu vingi. Kwa hivyo ukafiri uko huko, au uko kwa Wakristo. Ukafiri uko katika msikiti. Haya, hapo nimepita. Inasema uteule tu ukafiri utaelewa tu muda si mrefu. Kama una nia ya kuelewa ni kwamba mtu ambaye hajajisalimisha bado kwa Mungu, huyo ni kafiri. Na atakapotoka kwenye kujisalimisha kwa asiyekuwa Mungu akaenda kujisalimisha kwa Mungu, huyo ndio Muislamu. Wewe samahani, wewe unaongea kwa sababu hujajisalimisha kwa Mungu. Je, wewe si Muislamu? Mimi si Muislamu. Je, wewe hutaki kujisalimisha kwa Mungu? Ati ananifanyia wito. Na kama hutaki, unataka kujisalimisha kwa shetani? Siwezi kujisalimisha kwa shetani, maana aliyejisalimisha siwezi yani kitendo ambacho shetani anafanya tena mwanadamu apatikane hapa anafanya. Hakuna mahali utasikia shetani aliokoka. Hakuna. Hakuna. Tafuta kipengele shetani aliokoka, hautapatana nacho. Lakini katika maeneo mengi, katika vitabu vingi utapata kwa shetani alisilimishwa. Kitabu kinaitwa Asili ya Majini, ukurasa wa 20, nasema na nukuu, ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Sasa kitendo ambacho Ibilisi alifanya tena unataka mimi nikafanya? Bwana Musa Yusuf. Yaani kitendo shetani alifanya tena mimi nifanye? Hakuna. Hiyo haiwezekani. Hiyo bwana, mimi nakuomba tu uje uokoke ukuje kwa Yesu Kristo. Maana ukiendelea kukaa pale Rafiki yangu utaumia, maana huko ni huko. Na unasikia hivi, mimi siwezi shirikiana na majini. Kurasa kinaitwa kitabu Ulimwengu wa Majini na vituko vyao, kimeandikwa na Saidi Hamisi Mukama, ukurasa wa 32. Nasema hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qur'ani na hawana mtume ila Muhammadi. Hao. Sasa mimi siwezi kusoma kitabu ambacho kinasoma na majini, siwezi. Mimi nitasoma kitabu gani? Kitabu ambacho ni cha kweli. Ndio sababu unaona katika kitabu hiki bado kinasema wao wanapenda vitabu gani? Jini hawezi akasema au kuomba asomewe kitabu cha Biblia. Jini hawezi soma asomewe kitabu cha Biblia au aseme asomewe Wakorintho wa kwanza au Efeso au Mathayo, hawezi. Hawezi. Kwa hivyo hiyo ni imani ya kishetani. Imani kama hiyo, mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtu ambaye anafikiria vizuri hawezi akaingia katika imani kama hiyo. Na ndio utashangaa watu wanaingia katika imani hiyo, wanasema oh, wamepata haki, wamepata kweli gani? Yaani wewe imani ambayo shetani ako nayo, tena ukwe nayo na unasema ni mcha Mungu, wapi unaenda? Acheni bwana, acheni kudanganya watu. Acheni kudanganya watu. Bwana Musa na Yusuf, na kuombea Mungu akusaidie, na nitachukua muda kukuombea wewe pamoja na Hilal, ili Mungu apate kuwafungua akili, mpate kuelewa ukweli na mjitoe kikamilifu, mpate kumwamini yeye ambaye atakayewaokoeni. Mkiendelea kutumaini Mungu aliyekufa, Mungu ambaye hajulikani, wakati Muhammad alikufa ndio alikufa, hakuna mahali mtaelekea. Ndio sababu unaona Qur'ani inawaambia nyinyi nyote ni motoni. Wacha nisome Suratul Maryam aya 71 inasema, wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu, ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa. Kwa hivyo ukizidi kukaa hapo, jehanamu ndio inakungoja. Lakini angalia maskini sasa unasikia wanasema oh, mashallah tumefunga kama vile walivyofunga mitume. Mtume gani aliyefunga vile mnafunga? Wanasema wanafunga kama vile Musa alifunga, kama vile Yesu alifunga. Musa alifunga siku 40 mchana na usiku, hakula maji, hakunywa maji, hakula chakula. Yesu alifunga mchana na usiku siku 40, hakula chakula, hakunywa maji. Lakini wewe jiulize. Yaani wewe umebadilisha kalenda. Mchana unakaa njaa, usiku na hakuna njaa. Yaani wewe usiku vidume wanaamka saa 9, saa 10 huko kwa masufuria huko, unakula githeri, unakula pilao, unakula nyama, unakula mihogo, unakula chapati, tumbo linajaa. Tembea mchana wewe ni kuteua tu. Oh. Oh. Ukilala unasema mashallah bwana tumefunga. Umefunga wapi na umeshiba? Tuache uongo bwana. Tuache uongo. Uongo tuachane nao. Kwa hivyo huwezi ukasema kwamba imani hiyo tena mimi niingie. Yesu alisema mfungapo msiwe kama wanafiki. Mfungapo. Yesu anasema msiwe kama wanafiki. Angalia katika kitabu cha Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo. Islam bwana, acheneni, tokeni kwa hiyo vitu bwana. Acheneni na hiyo vitu. Yesu anasema, anatushauri na mnasema kwamba nyinyi mnamfuata Yesu, ati Yesu mnafunga kama Yesu. Yesu anasema tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia wamekwisha pata thawabu yao. Yesu anasema msikiwe kama wanafiki bwana. Yaani ukifunga paka TV zijue breaking news, breaking news, CNN, Al Jazeera, KBC, KTN, K24. Breaking news, Waislamu wanaanza kufunga kesho. Hiyo ni unafiki, ni ukafiri. Yesu anasema bali wewe ufungapo jipake mafuta kichwani, unawe uso. Yaani ili usionekane na watu kuwa unafunga. Wewe unapofunga mtu hafai kujua kama umefunga. Mimi nikifunga hupaswi kujua kama nimefunga, maana ni mimi na Mungu, ni mambo ya siri, mimi na Mungu. Lakini nyinyi mchezo kuchezea watu, oh tumefunga, oh tumefunga, mashallah tuko sawa. Na mna time, niliona wengine wanachomoka nje kuangalia mwezi. Ah, mwezi umetokea, hapa tufunge. Ah, wanaumia. Ah, mwezi umetokea, sasa inakuwa balaa. Na sio angalia, hivi karibuni mnaenda kufungua. Nafikiri ni Jumamosi ama sijajua, siku ziko hapa mbele. Watu sasa wanakimbizana kuangalia mwezi utatokea saa ngapi. Yaani kifungo umefungwa na unasema uko katika kweli. Tokeni huko. Tokeni huko. Siwezi mimi kushirikiana na imani ya kishetani kama hiyo. Wala huwezi ukaninunua mimi, huwezi ukaninunua. Huwezi. Nimesikia kuna 40,000 watu wanapatiwa, na hata mimi nimewekwa katika record ya wale wako. Ati 40,000 kwa mwezi.
Kisha baada ya 40,000 utakuwa unalipiwa nyumba 19,000 kila mwezi. Toka kwa Yesu uingie kwa Uislamu. Hiyo ni ushenzi na ni ukafiri wa hali ya juu. Kama unamjua Yesu Kristo, kaa hapo hapo hapo, sio kutoka hapo katika Yesu Kristo. Anyway, Mungu azidi kutuangalia sana. Bwana Musa Yusuf, nakuambia Mungu akusaidie upate kuona haki. Hilal rafiki yangu tena amerudi. Sema hiyo wa kwanza kusilimu hukufahamu. Haya, naomba unifahamishe hiyo aya ili uifahamu, jiulize weye kwanza iliteremshwa lini na kwa sababu gani, na hiyo aya ilikusudia kabla ya Mtume Muhammad ni miaka 4000. Mimi sijakuelewa katika kitu umesema hapa, sijakuelewa. Kwa hivyo hapo nitaruka, sijaelewa umesema kitu gani. Labda utarudia tena kwa swali lako. God is great amerudi tena anasema ukisema jambo hili haliingia akilini, ni kweli, maana akili za Wakristo katika kuielewa ni ndogo, zimeshajaa na kufika ukomo. Ni maoni yako hayo, anasema zimefika ukomo, lakini nataka nikuambie kwa ukweli, hakuna watu ambao wanafahamu maandiko kuliko Wakristo. Hakuna, tafuta dunia nzima, hakuna. Wewe kama unafahamu maandiko, wewe umeshajua kitabu cha Danieli na Ufunuo kinasema nini? Umeshajua? Angalia. Ama nikuambie mambo ya Namrudha bin Kanaini, ama mambo ya Firaun, ama hiyo ndio vitu unajua, kina Idris ndio vitu unajua. Lakini siri za utauwa wa Mungu zimo katika Biblia, katika kitabu cha Danieli na Ufunuo vimeelezwa kabisa. Wewe kama unasema Wakristo akili zao zimegandamana, hawajielewi, wamefika ukomo, wewe unafahamu mambo kama haya? Lazima ujiulize na mambo mengine. Siri ni nyingi. Siri ni nyingi ambazo Mungu ametufunulia Wakristo. Lakini Muislamu yeye mambo yake ni kufunga tu na kusoma Qur'ani, aikariri na vitu kama hivyo. Zaidi ya hapo hakuna. Haya. Mwingine hapa anajiita kijana hodari. Kijana hodari, sikujua anakusudia nini. Anasema utawapa pesa zako na motoni utaenda nao. Sikuelewa anakusudia nini. Na akanukuu Yeremia 56, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza. Kwa hivyo huyu bwana pointi yake kubwa, kijana hodari huyu, kijana hodari anasema wachungaji wamepoteza watu, wachungaji wamepoteza watu. Kwa hivyo akikusudia mimi ni mchungaji na nimepoteza watu, lakini kama ni mchungaji, elewa wachungaji wale ambao wamepoteza watu ni kina nani. Nasoma Suratul Maida sura ya 5 aya 117. Yana mazungumzo yanakusudia ya Isa na Mwenyezi Mungu wakati yako peponi. Sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha, ya kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponikamilishia muda wangu, wewe ukawa mchungaji juu yao, na wewe shahidi juu ya kila kitu. Kwa hivyo mchungaji, kulingana na bwana kijana hodari, kwa akili zako, ukisema mchungaji ama wachungaji wamepoteza watu, lazima ujiulize hawa wachungaji ni kina nani? Maana wa kwanza tunaona ni Allah ndiye amepoteza watu, mchungaji wa kwanza. Na mchungaji wa pili ndio wafikie pale kwamba wao ni wachungaji ni yupi? Qur'ani sura ya pili, ng'ombe wa manjano wa kike, na tuliona ng'ombe wa manjano ni jini. Aya ya 104. Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume raina, yaani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga. Kwa hivyo Muhammad pia ni mchungaji. Kwa hivyo wachungaji waliopoteza watu kwa akili yako ni Muhammad na Allah. Nafikiri hapo tumepita pale katika hiyo. Bwana Hilal anasema Yesu kaenda msikitini, kwa nini nyie mnaenda kujaza makanisa? Nimekwisha zungumza huko mbele. Tuonyeshe andiko Yesu ameingia msikitini, tutakubali. Tuonyeshe andiko Yesu ameingia msikitini, mimi nitakubali. Hata nitakuwa karibu sana kuingia katika Uislamu kama Yesu aliingia msikitini. Tuonyeshe katika Biblia Yesu aliingia msikitini. Mmejaza makanisa, mnafundisha kanisa na mabeberu na shetani ili mkachomwe nyote. Qurani imesema. Qurani imesema. Hai, imesema aje? Maana mimi naona Qurani imesema mtaingia motoni nyinyi. Kuna yote katika nyinyi ile ni mwenye kufikia hiyo jehanamu. Imesema ataingia shetani motoni pamoja na nyinyi makafiri wenzake pamoja pamoja. Ukristo sio dini, ni jina mliopewa na wapagani. Mungu hatambui dini hiyo. Haya. Bwana huyu Hilal rafiki yangu anasema Ukristo si dini. Anasema Ukristo si dini.
Wacha tuulize vitabu tuone kama Ukristo si dini. Rafiki yangu Bwana Hilal, Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana ili upate kuona nuru na ukapate kumtumikia Mungu katika siku zijazo. Nasoma katika Qur'ani, inasema hivi. Katika sura ya 131. Nasema sura ya 4 aya 131 katika tanbii yake Sheikh Barwani, tumewahusia watu wa dini zilizotoka mbinguni katika watu wa kitabu na nyinyi Waislamu. Kwa hivyo kuna watu ambao wanazungumzia hapa wa dini zilizotoka mbinguni katika watu wa kitabu. Inasema hivi, hapana kitu kilichotoka nje ya utawala wake. Kwa hivyo kama dini hizi zimetoka kwa Mwenyezi Mungu, hizo dini ambazo zinapatikana kwa watu wa kitabu, hawa watu wa kitabu ni kina nani? Tunauliza Qur'ani tu hiyo hiyo kujibu. Hawa watu wa kitabu ni kina nani? Sura 116 aya 125 inasema hivi, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, yani Mayahudi na Wakristo. Kwa hivyo wewe ukisema Wakristo si dini na kitabu chao kimesema ni dini, sijui utakuwa unaelekea wapi. Lazima ujiulize tena maswali kabisa. Tunapoelekea kumaliza malizia, alafu tuangalie kipindi kingine kama muda utaturuhusu. Nasema hivi, yule Glory Noel anasema, wanasema, oh, huyu alikuja na kejeli, huyu alikuja na kejeli. Huyu bwana Noel alikuja na kejeli. Anasema wanasema, kumaanisha inahuzunisha ukiona watu hivi. Inamaanisha watu hawasikizi. Mtu anasikiza lakini anafanya tu akili yake ikuwe ngumu kama mawe. Yaani hataki kusikia Mungu anasema nini, hataki kusikia vitabu vinasema nini, yeye anaweka tu mambo yake. Maana ukiangalia kama vile huyu amezungumza, hakuna mahali popote anaingiana na hoja ambayo ilikuwa imewekwa. Maana kama uko na hoja, ni vizuri unavunja hoja kwa hoja. Hivyo simple and clear. Lakini yeye amekuja kikejeli. Unajua maandiko yanasema mjibu mpumbavu kulingana na upumbavu wake. Hivyo ndio maandiko yanasema. Kwa hivyo kwa sababu wewe umekuja Glory Noel, umekuja na kejeli. Sikiliza, nasoma vile amesema. Wanasema akili ni nywele. Kwa kuwa wewe una kipara, hauna akili ya maandiko. Unatapika, ujui unachoongea. Hamtaka muiweze hoja, hamtaweza kuweza hoja za Kiislamu hata siku moja. Kwa hivyo huyu bwana kipindi chote cha mafundisho yeye alikuwa anaangalia kipara cha mhubiri. Ni aibu sana kwa mtu kuwa na akili kama hiyo. Maana kama ungekuwa na hoja ungeipinga tu kwa hoja. Lakini kwa sababu hauna hoja na wewe umeongea tu kuhusu mambo ya kipara. Sasa sikiliza vile Mungu anavyoongea. Maana Mungu kila kitu amezungumza. Katika kitabu cha Leviticus, Walawi 13 aya yake ni ya 40. Anasema hivi Mwenyezi Mungu kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani mwake, yeye ni mwenye upaa kama vile umeona mimi ni mwenye upaa, yu safi. Kwa hivyo hiyo inakuwa nimekujibu kulingana vile umejibu. Sasa wewe kama hauna upaa, wewe ina maana wewe ni mchafu, wewe pamoja na dini yako wote wachafu. Kuna kitu pale ndani. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo tulikuwa tunazungumza na tulikuwa tunaangalia tukasema dini ya Uislamu imekuja tu, haijakuja kuokoa watu. Ni dini ambayo imekuja kushinda. Ndio tukasoma, acha nirudie andiko hiyo, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinul haqqi liyudhhirahu ala dini kulihi walau kariha almushrikina, kwamba yeye Allah ndiye aliyemtuma mtume wake, nabii wake na dini ya haki ili kuifanya ishinde dini zote, ijapokuwa mshirikina atachukia. Naendeleza kidogo mahali tuliachia. Kwa nini ikakuwa hivi? Maana hii ni dini ambayo watu hawezi wakaipokea hivi hivi, lazima ikue na kushurutishwa. Sikiliza mfano. Nasoma katika Suratul Tauba. Suratul Tauba aya yake ni ya 29. Sikiliza ndio ujue kwamba hii si dini ambayo watu wanastahili kuifuata. Inasema hivi, Suratul Tauba ina bismillah, sura ya 9 aya ya 29. Yani sura ya 9 aya yake ni ya 29. Inasema piganeni na wale wasioamini Mwenyezi Mungu Si kazi yako kupigana yule ambaye siamini Mwenyezi Mungu. Sasa mimi na haki gani kuchukua nyaunyo nikapige devil worshiper? Hiyo ni kazi ya Mungu atakuja kufanya, si kazi yangu. Hauna ruhusa. Ukiona dini inapiganiwa na bunduki, guruneti, nyaunyo, panga, hiyo si dini ya Mungu. Toka huko. Piganeni na wale wasioamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho, wala hawaamrishi hawaharamishi alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala hawashiki dini ya haki miongoni mwa wale waliopewa kitabu. Piganeni nao mpaka watoe kodi kwa hiari yao hali wametii. Yaani huo ndio dini hii. Nikasema huyu bwana hakuwa Muislamu. Yaani angalia, pigana nao ndondi. Ndio sababu unaona watu watajifunza karate, taekwondo, kung fu, sijui nini, ili aweze kutetea dini yake vizuri. Hiyo jameni si dini ya Mwenyezi Mungu. Dini ya Mwenyezi Mungu ipiganiwe hivyo. Petro alipochomoa upanga anataka kukata, kupigana. Chomoa upanga, anataka kupigana pale, hata akakata jamaa mmoja sikio. Yesu alimwambia, Petro, rudisha upanga alani mwake. Rudisha. Maana wauao kwa upanga watakufa kwa upanga. Rudisha mahali pake. Kwa hivyo hakumruhusu apigane, maana kama ingekuwa hivyo Yesu mwenyewe angeruhusu wapigane pale. Unataka kuniambia vita ingetokea pale ingekuwa vita ya mchezo? Ikiwa Yesu mwenyewe wanamuuliza, anawauliza wale askari, mnatafuta nini? Anawaambia tunatafuta Yesu wa Nazareti. Akamwambia ni mimi. Wanaanguka chini, hajafanya chochote. Sasa hii ingekuwa nini? Yesu anamwambia Petro, hujui naweza nikamwomba Baba akaniletea sahihi kundi la malaika wengi wakanipigania, lakini itakuwaje? Kwa hivyo dini ni ya kupigana, hiyo dini si ya Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu unaona katika Sahihi Bukhari volume ya kwanza, Sahihi Bukhari volume ya kwanza hadithi namba 24, tunasoma habari hizi katika volume ya kwanza ya Bukhari hadithi ya 24. Nasema imepokewa na Ibn Umar radhiallahu anhu kuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alisema, nimeamrishwa, angalia vile anasema, nimeamrishwa niwapige watu mpaka wakiri kwa moyo na watamke kwa ulimi kuwa hakuna mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah na kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, na wadumishe sala na watoe zaka, na kama watafanya hivyo wamesalimika damu zao na maisha yao, isipokuwa watakapo kiuka sheria ya Uislamu, na hesabu yao iko kwa Allah. Ndio unaona upanga ukaingizwa, maana anahubiri watu ati ni silimu kama jini, ni silimu kama shetani. Watu wanaona hapana, hatuwezi tukaingia huko, wanakaa kando, wanaogopa. Akaona hapa sasa ndio nifanye watu wakapate kukubali, ndio watu wakapate kuingia na hapa, wacha niinue upanga. Kainua upanga. Wewe ambaye ni Muislamu, Bwana Musa, Bwana Hilal, ningependa tafuta usome vitabu. Bwana mmoja anaitwa Muawiya. Muawiya hakusilimu kwa sababu alipenda Uislamu. Alisilimu kwa sababu aliogopa vita. Kwa hivyo ni dini ambayo imeletwe kwa sababu ya vita, si dini ya kuweza kupeleka watu katika pepo ya Mwenyezi Mungu ama katika paradiso. Ni dini tu ambayo imeletwe kivita. Na ndio sababu unaona watu wengi, kama tunapoanza mahali nilipokuwa nimeanzia, utaona kwamba watu wengi radio station za Wakristo zinatumika kama platform za kuweza kutangaza Uislamu. Yaani Mkristo anapatia Uislamu atangaze Uislamu hapo, atangaze ukafiri hapo. Lakini TV za Kiislamu hakuna Mkristo anaweza ruhusiwa kwenda pale, hakuna. Ati leo umeweka kipindi nataka watu wamjue, hakuna uwezo kuruhusiwa. Na ndio sababu unaona dini hii inaletwa kwa njia yote. Inaletwa kwa njia, wanaenda wakimaliza kila sehemu. Angalia Isili. Isili, ngoja nisome kitu kiko hapa, alafu niingize mambo ya Isili na mambo mengine pale. Hii ni dini hatari sana, watu wanafaa kuepukana nayo. Inasema hivi katika Suratul Quraish, Lilafi Quraish, Suratul Quraish katika tafsiri yake pale chini inasema, hebu staajabuni kwa yanayo walazimu Makureish. Inasema hivi, hizo safari za biashara za Yaman ndizo zilizowalete Waarabu Afrika Mashariki kwa maelfu ya miaka na zikauleta Uislamu pande za Afrika kabla ya kuenea Arabuni, kwani nchi za Afrika Mashariki zilikaliwa na Waarabu kwa maelfu ya miaka. Kwa hivyo inaletwa kwa njia yote, vita, Pesa saa hii wametoa pesa, wananunua watu saa hii, wananunua watu. Dini ya Uislamu saa hii imemwaga pesa na kuambia jambo lipo, wanaweka pesa watu wanunuliwe, waache yani uingie huko uone kuna raha, kuna mambo mengi, unaidiwa gari, unaidiwa wake wanne, unaidiwa nini, zimemwagwa, inaletwa katika njia ya biashara katika maeneo yote. Na ndio naona miji kama Eastleigh ilikuwa mji wa Wakristo kitambo, lakini Eastleigh saa hii unaenda unasikia mahali panaitwa Garissa, ati unaenda Garissa, magari yakiwa pale town, unaona gari na Garissa, Garissa, Garissa 30, unashindwa kwenda Garissa shilingi 30, kumbe ni Garissa gari iko hapa Eastleigh, sijui Bruji, sijui nini, hapo zimejaa. Kwa sababu gani? Uislamu ulikuja kibiashara na ukateka Eastleigh. Saa hii ni ngome ya Uislamu saa hii tunapozungumza. Maeneo mengine wameangalia South B na South C, saa hii ni ngome ambayo ni ya kutangaza la ilaha illallah. Hakuna Yesu pale, saa hii ameondolewa. Ngome nyingine ambayo wameangalia wakaona wamalize ni sehemu ya Westlands pale Nairobi. Saa hii angalia Westlands inaenda, Wakristo wakiangalia wanazidi kusema Bwana yuko pamoja nasi. Kama unapenda Yesu ruka Kimasai, sema yeye, so yo hiyo vitu vyote. Lakini wamekataa kuinua neno la Mungu. Wakristo wamekataa kuinua neno la Mungu, wamekataa kufundisha watu Biblia. Watu wamekataa. Ndio sababu unaona watu wanaingia katika dini hii. Mungu atusamehe sana, tupate kuelewa ukweli uliopo. Mungu ametuachia, ametuletea imani iliyo sawa, imani ambayo ni ya kuweza kufuata. Angalia, Yesu anasema hivi, ama maandiko yanatuangalia hivi, yanatuzungumzia hivi katika kitabu cha Waebrania 12 andiko lake la pili. Maandiko yanatushauri, anasema wewe unayetazama, hata mimi ninayetazama, ninayezungumza pamoja nanyi, ni ombi langu kwamba tuweze kuangalia Yesu, tumtazame Yesu, tukimbilie kwa Yesu, maana yeye ndiye kimbilio letu. Tusiache tukuje tukayumbishwa katika dunia, tusiache kuja kudanganywa katika ulimwengu huu. Tumtazame Yesu, tumkimbilie Yesu, tumtumainie Yesu kila wakati. Jameni, tumwangalie yeye. Maandiko yanatushauri hivi tunapomaliza. Maandiko yanasema katika Waebrania 12 aya yake ni ya 12, aya yake ni ya pili. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maandiko yanasema tumtazame Yesu Kristo, tumtazame ambaye ndiye mwanzilishi na ndiye mkamilishaji wa imani yetu. Hata wewe ambao umekuwa labda unashawishika kufuata dini hii, maandiko yanakuambia achana na chochote, mtazame Yesu. Wewe ambaye labda umeahidiwa makubwa, umeahidiwa kusomeshwa, umeahidiwa kulipiwa, umeahidiwa kupelekwa katika nchi za Kiarabu, umeahidiwa mambo makubwa katika dini hii, mradi tu uachane na Yesu uingie huko. Maandiko yanakuambia acha chochote unachofanya kwa sasa na umwangalie Yesu, ndiye mwanzilishi na ndiye mkamilishaji wa imani yetu. Wewe ambaye umedanganywa, wewe ambaye umeletwe, wewe ambaye umeonyeshwa makubwa katika imani hii ya Kiislamu, Mungu anakuambia acha chochote unachokifanya, mtazame Yesu. Wewe ambaye unaambiwa tutakupeleka mpaka hospitali, watoto wako watalipiwa karo, mwangalie Yesu, mtazame Yesu, mkimbilie Yesu. Mimi wapendwa, nilipotambua kwamba kuna furaha katika kumtafuta Yesu, nilipotambua kwamba Yesu ndiyo chochote, Yesu ndio moyo wangu, Yesu ndio yote katika yote, nilipotambua uwepo huu na ukweli huu na raha hii, sikuangalia kando, nilimtazama Yesu. Ni ombi langu wewe ambao unaangalia, ni ombi langu kwamba mtazame Yesu ambaye ndiyo mwanzilishaji na ndiyo mkamilishaji wa imani yetu. Bwana akubariki, Bwana aniongoze, Bwana atutie nguvu ili tuweze kumtazama kila wakati. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tena tunarudi kwako tukiwa na wingi wa shukrani kwa sababu ya wema wako. Jina lako litukuzwe kwa nafasi hii ambayo tumeweza kusikiliza maneno yako kutoka kwa vitabu vitakatifu. Kipindi cha leo kilikuwa ni kujibu maswali ambayo yameweza kuibuka na watoto wako ambao katika dini ya Kiislamu. Tunakuomba Bwana, wengi wameshasikia ujumbe huu, waandae kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Nikimkumbuka rafiki yangu Hilal Hilal mahali popote alipo, Bwana mguse moyo wake, muandae moyo wake ili akapate kukutumikia siku zote, akapate kujitoa kwako na Yesu kapate kumfanya kiumbe kipya. Tembea naye, muonyeshe aliyo kweli, Ili akapate kujua mahali alipo ni kwenye upotovu, hakuna ukweli, hakuna haki, hakuna jambo lolote la msaada katika mahali alipo. Na kuomba Bwana kwa nguvu zako mtazame, mshughulikie mahali popote alipo, pamoja na Bwana Musa Yusuf, pamoja na Gloria Noel, wote ambao wako Bwana wakinge na malaika zako watakatifu, wafanye viumbe vipya, waonekanie sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Mbarikiwe nyote, tukutane katika kipindi kijacho. Asante sana.